Ehe, Chiku niambie, bila shaka mambo yalienda vizuri. Yaani hata kunitafuta tu kwenye simu kunipa shukurani hakuna. Jamani shoga yangu, sio kwa mbinu zile nilizokupa. Yaani zile mbinu ni za kivita. Lazima tu mzazi wako akupende, hata angekuwa mgumu aje. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lazima mzazi wako lazima alilainika. Lakini shoga yangu, hata kusema tu nirushie la soda tu, kwa mbinu nilizokupa hakuna. Basi hata 500 ya vocha. Chiku, we ni mbinafsi sana. Ni mama kukusaidia mwenyewe, nimekupa mbinu nzuri, naona sasa hivi mambo safi mwenyewe, lakini hata shukurani tu shoga yangu. Loa, haupendezi jamani. Chiku, kwani nifanye hivyo mimi shosti yako? Shoga yangu, laiti ungejua. Hata usingesema hivyo. Ungekuwa unanionea huruma tu kwa kisanga nilichokipata. Mamangu mimi ni mtu mgumu sana. Hivyo unafikiria mamangu ni kama mamako au kama mama wengine? Mwenzako kama mama ni naye, yani kama ni mzazi. Nahisi dunia nzima mimi ndo nina mama. Yani mamangu mimi, tukitaka kumuigizia, unajisumbua tu. Nilifanya ile mbinu ya kwanza, nikataka kujiua. Si akaja, ananiambia sasa kwa nini kwanza uje huku mbali kote? Ukitaka kujiua, chukua sumu ya Kenya, ile original, ujiue. Tena ujifungie, yani ananipa hadi mbinu ya kujiua. Akute tu mzoga. Hebu niambie. Hai kadundo ya kwanza ya pili nilivyotaka kusafiri. Ananiambia, aya nauli inatosha au nikuongezee kabisa ili uende mbali kabisa. Ili uende mbali kabisa kusikojulikana. Hebu fikiria. Yaani ananiambia niongezee nauli. Hata sifahamu ninakoelekea. Yeye hataki kujua nakoelekea. Tena anasema kasa ipo comfortable. Sitaki kujua unakoelekea. Wewe unakwenda mbali. Niambie tu mwanangu, cha muhimu uwe na nauli ya kutosha ili utokomee kabisa. Ukitaka uende Ulaya, sijui uende wapi, sijui Marekani, sijui Afrika Kusini, sijui Kaskazini. Wewe, aliongea yule mama. Mimi nakwambia mimi na mama original. Wengine wote mna mama fake. Ila yule mama, nimemnyoshea mikono. Ndugu yangu, siwezi tena mimi kufanya maigizo. Mbinu zote zilidunda. Mamangu sio mtu wa kumuigizia hata kidogo. Siwezi tena kufanya huo ujinga. Mwisho wa siku nije nidhurike bure, shoga yangu. Ni makubwa mwenzio niliyoyapata, siwezi kurudia. Ndio ilikuwa hivyo tena. Akakwambia kama unataka kwenda mbali akuongeze nauli ili uende mbali zaidi tena kusikojulikana. Nakwambia we acha tu. Yaani mamangu yule. Eti useme muigizie. Unajisumbua tu na unapoteza muda wako. Lakini mimi hata mwanzo nilikwambia mamangu ni mtu mkorofi sana, ni mtu mgumu sana. Yaani mamangu ni mtu mgumu. Nesi yule hata hanaga machozi. Yaani kwanza hana huruma. Unajua, unaweza ukasema uigize, mwisho wa siku anakuletea sumu. Haya, kunywa mama ufe mbele yangu. Si unataka kujiua? Au unafikiri nitafanya nini? Si nitakufa mwisho wa siku mimi. Shoga yangu, mimi naona mbinu hapa ni kuwa mpole, kutulia kama maji mtungini. Mimi nitulizane tu kwa kweli. Bado napenda maisha yangu, lakini masuala ya kuigiza haya, mimi sina mama kumuigizia. Nyie wenzangu mnibahatisha kuwa na mama wa kufanyia maigizo, ila mimi mamangu ukitaka kuigiza, yeye anakupa live, ufanye kwa vitendo aone. Sasa utasema ni mama huyo. Kwani mamangu mimi hana huruma. Mamako nimempigia saruti. Kama ndio hivyo, kazi unao shoga yangu. Hadi nakuonea huruma, kazi unao kwa kweli Chiku. Pole.
Niliamua kufanya ushauri wenu kazi, hasa ushauri wa mama na wewe pia, ya kwamba inabidi niachane na mambo ya mahusiano, ni focus kwenye ndoa. Na nilivyojaribu kukaa na mwenzangu, tumezungumza kuhusu swala la mahusiano, nikamwelewesha, nikamwambia kwamba kwa sasa mimi nahitaji tufunge ndoa, sihitaji mambo ya mahusiano tena. Lakini kitu alichoniambia, yeye amependekeza zaidi tufunge ndoa za kiserikali. Anasema ndoa ya serikali itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu haina mfungamano na jambo lolote lile.
Anadai kwamba yeye babake alikuwa mzee wa kanisa, lakini mimi pia ni Muislamu. Ili kuondoa ukakasi huu wa utata wa dini, ni bora tukafunga ndoa ya kiserikali. Nikamwambia hapana, ngoja mimi nikaongea na ndugu zangu pia nipate ushauri kutoka kwao. Basi kaka, ndo hayo yaliyoendelea toka jana.
Azam, mdogo wangu, swala la ndoa ya kiserikali siwezi kukuruhusu hata siku moja. Hata kama angekuwa ni mama naye pia aweze akakuruhusu, na hata kama angekuwepo marehemu baba ambaye ni mzazi wako asingeweza kuruhusu yote haya. Kwa sababu gani? Ndoa za kiserikali hufungwa na watu ambao hawana dini. Sasa kama una dini, we ni Muislamu, kuna haja gani ya kuhangaika na ndoa za kiserikali? Shida yako ni nini? Inabidi uijenge familia yako katika misingi bora. Inabidi pia ukae na huyo mchumba wako, umweleweshe kuhusu dini yako. Basi ana wajibu wa kusoma, akajifunza, akielewa inamfaa, basi asipoielewa, basi kila mmoja anashika njia yake. Lakini mimi sikuungi mkono kuhusu kwamba eti ufunge ndoa ya kiserikali. No, wewe ni mwanaume, simamia msimamo wako. Yeye ndo atachagua aende wapi.
Sawa kaka, lakini naomba niulize, vipi kama ikitokea labda nikamwambia kuhusu dini, akasema kwamba naye msimamo wake ni kufunga ndoa ya kiserikali, lakini pia akadai kwamba labda hawezi akakubali kuingia kwenye Uislamu, maana ili nifunge naye ndoa lazima kwanza awe Muislamu na akubali mila za Kiislamu, ndio na haki ya kufunga naye ndoa ya kidini. Nilikuwa nauliza tu kwamba ikitokea yote hayo hayataki, hataki kabisa kusikia Uislamu, anahitaji ndoa ya kiserikali. Kwa hiyo unanishauri niachane naye au unaniambiaje kaka Nshumile? Naomba ushauri tu lakini.
Hapana, hapana, umenielewa tofauti. Sijamaanisha kwamba eti kama atakwambia yote hayo umwambie kwamba uachane naye. Nisikilize kwa makini. Nilichokuambia ni kwamba naomba kwanza ukae naye umwelimishe kuhusu Uislamu, mwelimishe kuhusu dini yako. Unajua makosa ambayo nyewe huwa mnayafanya ni mtu tu kumwambia kwamba kuwa Muislamu au mtu tu anamwambia mwingine kuwa Mkristo. Hapana, ishu sio mtu kuwa Muislamu au kuwa Mkristo. Ishu ni kwamba, je, umemwelimisha faida ya dini zako? Umemwelimisha faida ya kuwa Muislamu? Mwambie jinsi Uislamu unavyomtambua mwanamke, mwambie faida ya kufunga ndoa ya Kiislamu ni nini. Basi ukishampa elimu yote hiyo, akajifunza, akaelewa, yeye ndo ana haki ya kuchagua kwamba aupokee au aukatae, lakini sio kwamba umfukuze moja kwa moja au umkatae.
Mama, hivi nilikwambia kwamba Juma amenitafuta? Yaani nilishangaa mno siku zote zile. Amenitafuta na kuambia, msalimie mama, anza kumsalimia kwanza mama yangu, umsalimie Nshumile, jamani nawapenda sana. Yaani amechangamka mwenyewe. Yaani mimi nimeshangaa mno. Shemeji Juma kunipigia mimi simu? Yaani mamangu niliona kitu cha ajabu. Kama umeona amekutumia meseji, amekupigia simu na amesema kwamba utusalimie sisi, ujue huko aliko mambo sio mazuri. Yaani Juma ukimwona ameanza kunyenyekea ujue ana shida huko, kabanana, mambo hayajamwendea vizuri. Na ujiandae tu kupokea mzigo mwingine hapa. Atakuwa hapa muda si mrefu. Maana Juma sio wa hivyo kabisa. Mwanangu yule mimi namjua, hapo ana shida. Ndio maana kaamua kupigia simu. Eti msalimie mama kama mtu. Yaani kwanza nimekuta amenipigia mara tatu. Katuma na meseji, assalamu alaikum, shemeji yangu, shemeji yangu kipenzi, nimekumisi, yani mambo mengi. Yaani sijakaa saa akapiga. Shemeji msalimie mamangu, msalimie nani mdogo wangu, msalimie kakangu Nshumile. Na kuambia amekuwa mnyenyekevu, anaongea vizuri. Ni kweli kama unavyosema, yule ana shida sio bure. Kuna shida tu iliyomkumba huko.
Kaka, nakuomba unionee huruma. Mimi mwanaume mwenzio, Elewa kwamba leo kwangu, kesho kwako. Mimi nilikuwa najua kwamba ni kweli nimekosea. Nimeingia hapa lakini sikuja mimi mwenyewe. Niliitwa na rafiki yangu. Mimi nikwambia hata huyu Madam Sofia unayemsema wewe ni mtu ambaye aliwahi kuwa mke wangu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ile chuki lazima iwepo tu. Nilishachana naye miaka mingi sana. Kama unavyojua tena, ukishaishiwa mwanaume ulikuwa na pesa nyingi, wanawake wote watakukimbia. Basi baada ya mimi kuishiwa akawa amenikimbia kama kuja huku kwa huyu tajiri Kazola. Mimi ni mwanaume mwenzio kaka, siwezi kukuficha. Amini ninachokuambia ni kweli kabisa. Naomba niache niende tu, sina cha kukulipa, lakini Mungu ndiye atakayekulipa. Nakuomba sana kaka, niko chini ya miguu yako. Hivi huwa mnashindwa tu kuongea ukweli eti? Kwa hiyo umeona kwamba ili unidanganye lazima kwamba uniambie kwamba uliwahi kuwa na mahusiano na Madam Sofia. Eti uliwahi kumwoa Madam Sofia? Mbona nikikutazama hauna hadhi wala sifa yote ile ya kumwoa Madam Sofia? Na maana wewe ukisema tu kweli kwamba wewe ulikuja hapa kwa ajili ya kudoea, una shida zako nyingi, ulikuja kama kibaraka. Wewe sema kwamba wewe ni chawa, umekuja kama chawa wa Rajabu basi. Lakini usianze kuniambia habari za Madam Sofia. Madam Sofia leo na mwanaume kama wewe amekosa nini? Mwanamke mrembo kama yule, mwanamke msomi, alikosa nini hadi akaamua kuja kwako? Wewe ongea ukweli kwamba wewe ni chawa wa Baba Kazola basi, sio kuniambia habari za kwamba uliwahi kumwoa Madam Sofia. Na ule wako sipendagi uongo mimi. Muone ulivyo, wewe ni mwanaume mtu mzima, lakini uongo uongo tu. Unatafuta njia pa kupitia. Wewe ongea wewe kama wewe, achana na Madam Sofia hapa. Wallahi siwezi kukuficha, na pia kabisa kwa Mwenyezi Mungu, Sofia aliwahi kuwa mke wangu. Kipindi hicho nilikuwa na pesa nyingi sana. Wewe kama uamini, naomba muulize tu mzee Rajabu, muulize Baba Kazola, atakwambia kwamba mimi nilikuwa ni nani. Kama ukimsikia Juma promoter, mimi ndio nilikuwa bosi Juma. Nilikuwa na kila kitu kwenye maisha yangu. Nilikuwa na magari, kampuni na nyumba ya kuishi nzuri tu. Ni historia ndefu kaka. Nikisema kwamba nikusimulie, kuna vingine unavyovipenda wewe utashindwa kuvipenda kama katika maisha yako. Kuna vingine unaviona ni vya thamani, lakini utaviona ni vya kawaida. Niamini kwamba mimi nachoongea ni ukweli mtupu. Mimi siwezi kukuongopea wewe kaka, lakini naomba yahurumie tu maisha yangu. Mimi niende zangu tu, sina haja ya kuendelea kukaa hapa tena. Nakuomba sana brother, niache niende tu. Iwezekana ni kweli eti? Na hiyo misemo unayosema kwamba kuna vitu mimi navipenda nitavichukia na maana gani? Unamaanisha nini? Aya, furahia sasa. Nasema furahia. Furahia, mipango yako imeanza kufanikiwa. Umeanza kufanikiwa taratibu taratibu. Umefanikiwa kumshawishi kijana wako. Unamshawishi Kazola aniambie babake maneno mazito mazito. Anakuja kunitamkia mimi. Eti nataka nitimue hapa nyumbani, niende nikaishi peke yangu kwenye nyumba atakayopendekeza kuninunulia. Mimi nasema kwamba hata hiyo nyumba sitaki kuiona. Niacheni hivi hivi. Niacheni niishi maisha yangu. Nina uwezo wa kuishi hivi hivi kama zamani. Msianze kunilingishia mimi hivyo vimalimali. Pesa zenyewe zimetokana mimi. Kwani bila mimi kumzaa hizo pesa zingekuwepo? Nasema hivi, sihitaji hiyo nyumba. Na kama mkihitaji nitoke hapa nyumbani kwenu, mimi ninatoka hata leo. Sihitaji chochote kutoka kwenu. Mbaki mstarehe vizuri, si ndio unavyotaka?
Safi, safi, safi sana baba. Kama umeamua kuondoka na umeamua kususia kila kitu alichokununulia mwanao Kazola, manyumba yote umeamua kumsusia na pesa umeamua kuzisusia za kuanzia maisha, umefanya vizuri baba. Nenda kabisa, nenda tupumue. Unavyoniona hivi mimi, ukishatoka nitanenepa. Tutakuwa tuna amani, yaani nyumba ikiwa ishakuwa kama tuko jela hivi. Mtu mmoja tu ulikuwa unatuumiza vichwa. Sasa hivi jamani, tutakuwa tuna afya njema. Hata huko hospitali watatusahau mara kwa mara, mara nani huko hospitali, mara nani kalazwa kwa sababu ya baba Kazola. Hapana, Mzee Rajabu, umefanya uamuzi mzuri sana. Hakika leo umejua kunifurahisha. Hata hizo siku unazosema sijui unasubiria, mimi nilikuwa naomba uondoke hata leo. Sasa unasubiria masiku yote ya nini jamani? Kwa nini usubirie sasa?
Hata kama hauna nauli, we niambie tu, niambie nimwambie mwanao akupe kanauli popote unapotaka kwenda, ufike salama kabisa. We hata kama utaamua kukaa vichochoroni ni wewe, sisi hatutakuuliza baba, hatuwezi.
Kumbe ina maana kumbe haiku mimi kutoka hapa. Unaniombea nitokomee kabisa.
Tena uondoke kabisa. Nikuombee ubaki hapa ili nigundue nini? Ili nigundue nini ambacho sikijui kwako wewe. Mi nimefurahi kwa kweli kwa taarifa hizi. Nenda kabisa babangu. Tokomea, nenda kabisa sehemu kusikojulikana. Tusiwe tuna taarifa na wewe, wala sisi usiwe na taarifa na sisi. Yaani umenifurahisha leo. Nenda baba, umechelewa jamani, wahi.
Binti, karibu. Shida zako zimetatuliwa. Nimeshajua kinachokusumbua. Karibu sana.
Asante sana babu, nimeshakaribia. Natumaini shida zangu zote utanitatulia. Babu.
Shaka ondoa, ondoa shaka.